Je, ni mazingira gani unayompeleka mpenzi wako, hasa yule ambaye mmekutana naye kwa mara ya kwanza? Yawezekana unaenda uchochoroni tu, sehemu ambako yani ni pabaya sana, panatoa hata harufu mbaya, eti kwa sababu una tamaa ya mapenzi. Au yawezekana unampeleka mpenzi wako hata kwenye vichaka chini ya mwembe tu ili mfanye tendo, kwa sababu una tamaa. Unapompeleka unahisi huyu sasa anaenda kukubali na anakubalia kwa njia rahisi, lakini cha kusikitisha na cha ajabu, unafika unashangaa yule yule ambaye aliongoza njia kuelekea kule, akifika anakuchomolea kabisa na hataki kabisa kuzungumza lolote wala kufanya lolote, kwa sababu yawezekana kuna jambo halijakaa sawa kwenye maisha yako, kuna jambo bado lina wasiwasi kwenye maisha yako. Yaani ina maana haujamimpress vizuri. Yawezekana kwa mwanzo ulivyoongea naye maneno yalikuwa mazuri na matamu, lakini katikati kwenye process sasa ya kutaka kufanya tendo, basi ukaharibu, ukaonesha ile hamasa ya hali ya juu ya tamaa ya kufanya zinaa. Tamaa ya kufanya zinaa unapoionyesha kwa mtu yeyote, awe ni mwanamke au ni mwanaume, ni rahisi sana kujenga fikra kwamba huyu anayenihitaji huenda ana magonjwa, huenda ni kawaida yake, huenda hana tabia nzuri, huenda huyu ana nia mbaya na mimi anataka kuniharibia maisha. Acha kuharakia kuhitaji kufanya zinaa kwa mwenzi. Hiyo itakusaidia ufanikishe lile lengo lako na kusudi lako ulilonalo kwenye maisha yako, na maisha yako yatakuwa ya thamani sana na utapata chochote unachokihitaji duniani. Asante sana kwa kuangalia.